Taarifa ya habari. Tunaanza na habari za kitaifa ikifuatiwa na habari za kimataifa. Kwanza ni muktasari.
Waziri wa Afya Ummy Ally Mwalimu amesema chama cha madaktari bingwa maradhi ya saratani kinapaswa kuhamasisha madaktari wamaliza masomo yao na wanaofanya kazi kujiunga katika kusomea programu ya saratani. Wadau wa ndani na nje ya nchi wamehamasishwa kuwekeza kwenye sekta ya misitu kwa kuwa sekta hiyo imekuwa kwa kasi kutokana na mahitaji yake kuwa makubwa kwa jamii. Na katika habari za kimataifa, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limesema kuwa maelfu ya watoto wameyakimbia makazi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari mchana huu kutoka hapa Fountain Radio. Msomaji wako ni Amos Ishengoma. Mchana huu tunaanza na habari za kitaifa. Arusha. Waziri wa Afya Ummy Ally Mwalimu amesema chama cha madaktari bingwa maradhi ya saratani nchini inapaswa kuhamasisha madaktari waliomaliza masomo yao na wanaofanya kazi kujiunga katika kusomea programu ya saratani. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaisilage wakati akisoma hotuba ya waziri wa afya Ummy Ally Mwalimu katika ufunguzi wa kongamano la kwanza la kimataifa la saratani linalojumuisha wataalamu wa wadau mbalimbali. Amesema kuwa kutokana na upungufu mkubwa wa madaktari bingwa wa saratani, daktari mmoja kwa mwaka anahudumia wagonjwa 1200, hali ambayo inasababisha daktari kuzidiwa na wagonjwa na ufanisi kuwa hafifu. Dr. Mwaisalage amesema kuwa kama chama wana malengo makubwa, lakini kikubwa wahamasisha wataalamu waweze kusomea kwa serikali inatoa ufadhili kila mwaka kwa kupeleka fedha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kilichopo jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, rais wa chama cha madaktari bingwa wa maradhi ya saratani Dr. Jerry Ndumbaro amesema lengo la kongamano hilo la kimataifa ni kubadilishana uzoefu wa kisayansi katika kuboresha huduma kwenye eneo la saratani, ikiwa idadi ya wagonjwa kwa sasa inaongezeka hasa maeneo ya vijijini. Iringa. Wadau wa ndani na nje ya nchi wamehamasishwa kuwekeza kwenye sekta ya misitu nchini kwa kuwa sekta hiyo imekuwa kwa kasi kutokana na mahitaji yake kuwa makubwa kwa jamii. Waziri wa Maliasili na Utalii nchini Balozi Dr. Pindi Chana ametoa hamasa hiyo wilayani Mufindi alipotembelea kiwanda cha kutibu mazao ya misitu cha Green Resource Solhil, ambapo amesisitiza kuwa milango ipo wazi kwa yeyote aliye tayari. Balozi Dr. Pindi Chana amesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira mazuri na salama na wezeshi zaidi kwa wawekezaji, hivyo ni wakati wa wadau kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya misitu nchini. Mkurugenzi mkazi wa kiwanda hicho Bwana John Rabie ameipongeza serikali kwa kuendelea kuimarisha sekta ya misitu, hali inayochangia upatikanaji wa malighafi ya kiwanda hicho kwa uhakika na haraka. Akiwa katika kiwanda hicho cha Solhil, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ameshuhudia namna mazao ya misitu yanavyokaushwa na kuwekewa dawa kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amesema na kupongeza uongozi wa kiwanda hicho kwa kazi nzuri, akiahidi wizara anayoiongoza itaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Manyara. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Innocent Bashungwa ameagizwa kusimamishwa kazi na kuhojiwa na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU watumishi watano kutokana na kusababisha hasara halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Watumishi hao ni aliyekuwa mweka hazina Nasoro Mkwanda, mhasibu wa mapato Christopher Mwigani, kaimu mwanasheria wa halmashauri Joseph Hoza, kaimu mweka hazina Hadija Bofu, pamoja na kaimu mkuu wa kitengo cha manunuzi na Kaji Molel, kaimu mkuu wa kitengo cha manunuzi na Kaji Malateki Molel, ambaye aliidhinisha shilingi milioni 191.9 kwa ajili ya kununua vifaa vya ujenzi bila kufuata utaratibu, sambamba na shilingi milioni 235.5 alizolipa mkandarasi wa kuchimba visima bila kuzifanyia tathmini Na Halfan Hinga aliyetoa kazi hiyo bila kufanyia tathmini. Amekemea tabia ya kuhamasisha wananchi na watumishi waliofanya vibaya kwenye halmashauri na kusisitiza kuwa atawafuata popote walipohamishiwa. Kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG mwaka 2019 2020 na ile mwaka 2020 21, imeelekezwa watumishi hao kuchukuliwa hatua kutokana na makosa hayo. Tabora. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wamepongezwa kwa kutekeleza miradi ya maji vijijini kwa weledi mkubwa na kutatua kero ya upatikanaji huduma ya maji safi na salama katika maeneo mengi. Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian katika kikao kazi cha kuwajengea uelewa wa pamoja watendaji wa RUWASA na sekretarieti za mikoa kilichofanyika kwa siku mbili mjini Tabora. Amesema tangu kuanzishwa kwake taasisi hiyo imefanya kazi kubwa kutekeleza miradi mbalimbali ya maji vijijini, hali iliyopelekea kuongezeka upatikanaji wa huduma hiyo kwa asilimia kubwa tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali. Amebainisha kuwa RUWASA imetekeleza kwa kiwango kikubwa dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan ya kumtua ndoo mama kichwani, hivyo akawataka watendaji wake kuendeleza dhamira hiyo ili kupunguza zaidi kero ya maji vijijini. Hata hivyo, Balozi Batilda Burian ameshauri Wizara ya Maji nchini kufanya tathmini ya utendaji wa RUWASA tangu kuanzishwa kwake na hali ya upatikanaji wa huduma ya maji vijijini kwa sasa ikilinganishwa na hali ilivyokuwa kabla ya kuanzishwa kwa wakala huo.
Fountain Habari tunakufikishia kwa haraka na wepesi hapo ulipo.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka hapa Fountain Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Nairobi. Ushawishi katika mitandao ya kijamii una nafasi kubwa ya kibiashara yenye kipato kikubwa kwa vijana nchini Kenya, huku wanasiasa wakivutiwa zaidi na njia mpya ya kunadi sera zao. Taarifa hii inasomwa studio na Teresia Damas.
Uchaguzi wa urais umekuwa na ushindani mkali ambapo tarehe 9 Agosti watu wanahofia mfumo wa ushawishi wa kulipia unaweza kusababisha udanganyifu na kuenea kwa simulizi hatari. Niki ambaye yuko katika miaka yake 20 alianza kufanya matangazo ya bidhaa mitandaoni kupata pesa wakati alipokuwa mwanafunzi au kutafuta kazi. Alipokuwa akipata wafuasi makampuni ya kamari, vituo vya televisheni, watu wanaotaka kuzindua bidhaa walimwendea ili kuwatangaza kwenye Twitter. Pia alipewa kazi ya kisiasa ambapo anaweza kupata sawa na paundi 7 kwa kazi ya saa chache, ambapo ni mshahara bora wa kila siku kuliko kazi nyingine za kawaida. Niki amesema kuwa anapendelea kunadi bidhaa anazopenda badala ya wanasiasa, lakini anaweza kutumia ujumbe kwenye Twitter kumuunga mkono mgombea ambaye hatampigia kura. Hata hivyo, kwa vyama na wanagombea ni biashara kubwa. Lengo ni kudhibiti simulizi inayomhusu mgombea au mada fulani na kukwepa vyombo vya habari vya kawaida kwa kwenda moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Watumiaji wanaofanya kazi katika vikundi vya watu hadi 200 mara nyingi hupata akaunti butu ili kukuza hashtag mahususi ambayo huwa inatumika kuibua mada zinazogawanya zaidi. Wataalamu wanasema kuwa karibu kila jaribio la kupata alama ya reli ya kisiasa huenda hulipwa.
London. Mwanamfalme wa Wales alikubali malipo ya pauni milioni kutoka kwa familia ya Osama bin Laden. Taarifa hii inasomwa na Veronica Mwenda.
Mwanamfalme wa Uingereza Charles alikubali pesa kutoka kwa makaka wawili wa kambo wa Osama bin Laden mwaka 2013, miaka miwili baada ya kiongozi wa Al-Qaeda kuuawa. Wakfu wa mwanamfalme Wales wa PWCF ulipokea pesa hizo kama msaada. Clarence House imesema kuwa ilikuwa imehakikishwa na wakfu wa PWCF kwamba uangalifu wa kina umekuwa ukifanyika na uamuzi wa kukubali pesa ulichukuliwa na wajumbe wa bodi ya utawala wa wakfu. Makao makuu ya wakfu huo Clarence House yalieleza BBC jaribio lolote la kuelezea vinginevyo ni uongo. Clarence House pia imesema kuwa inapingana na mambo kadhaa yaliyoelezwa katika makala ya gazeti la Sunday Times. Bin Laden alikataliwa na familia yake mwaka 1994 na hapakuwa na ushahidi kwamba kaka zake wa kambo walikuwa na uhusiano na shughuli zake. Kulingana na taarifa hiyo, mwanamfalme Charles alikubali pesa kutoka kwa Bakari Bin Laden ambaye ni kiongozi wa familia tajiri ya Saudia na kaka yake Bakar Sharif baada ya mkutano wa Bakir katika Clarence House. Mrithi huyo wa ufalme wa Uingereza alichukua pesa licha ya washauri wake katika Clarence House ya PWCF kupinga hilo. Ripoti ya gazeti la Sunday Times imenukuu vyanzo mbalimbali. Hata hivyo, Sir Ian Cheshire, mwenyekiti wa PWCF, ameliambia gazeti hilo kwamba msaada huo mwaka 2013 ulikubaliwa kuangaliwa kwa makini na wajumbe watano wa bodi ya utawala wake huo.
New York. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia watoto UNICEF limesema kuwa maelfu ya watoto wamekimbia makazi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako jeshi la taifa linapambana sasa na waasi wa M23. Yuven Kimario na taarifa zaidi mchana huu.
Taarifa mpya ya shirika hilo imeeleza kuwa tangu mwezi Machi mwaka huu watu zaidi ya 190,000 walilazimika kuvipiga kisogo vijiji vyao katika wilaya ya Rutshuru na Nyiragongo, ikiongeza kuwa nusu ya idadi hiyo ni watoto. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amekutana na watu hao waliokimbia makazi yao walioko katika eneo la Kalengera ambako wakimbizi wa ndani wanazidi mara mbili ya wenyeji. UNICEF imesema kuwa katika taarifa yake, familia za wakimbizi wa ndani zinahitaji msaada wa dharura wa chakula, vifaa vya nyumbani, huduma za afya na maji pamoja na vifaa vya usafi. Shirika hilo la msaada wa watoto limeongeza kuwa wakati mahitaji ya msaada huo yakiongezeka kwa kasi, upatikanaji wake unawasili kwa mwendo wa kusuasua. Taarifa ya UNICEF inasema kutokana na ukosefu wa msaada, baadhi ya watu wanalazimika kurudi katika vijiji vyao, maeneo ya mstari wa mbele na mapigano ambayo sio salama. Wilaya ya Rutshuru imejikuta katika hali tete mnamo miezi ya hivi karibuni kufuatia uwepo wa waasi wa M23 ambao wamekuwa wakipigana na jeshi la serikali ya Kongo. M23 ni vuguvugu linalodhibitiwa na wapiganaji kutoka jamii ya Watusi ambapo walisambaratishwa mwaka 2013, lakini wamechukua tena silaha mwaka jana na kuanzisha mashambulizi mapya na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani wa MONUSCO na limeweza kuyakamata na kuyashikilia maeneo kadhaa. Serikali ya Kinshasa inatuhumu Kigali kuwaunga mkono waasi hao, tuhuma ambazo Rwanda imezikanusha vikali.
Naypyidaw. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa Myanmar Min Aung Hlaing ametangaza kuendelea kuwa kwa hali ya hatari kwa miezi 6 zaidi baada ya baraza la kijeshi kuidhinisha uamuzi huo. Kwa mara ya kwanza utawala huo wa kijeshi ulitangaza hali ya hatari mwezi Februari baada ya kuchukua madaraka kwa nguvu kutoka serikali ya Aung San Suu Kyi ambaye kwa sasa amefungwa jela. Hata hivyo, tangu mapinduzi hayo ya kijeshi ya Myanmar imekuwa kwenye machafuko makubwa baada ya jeshi kupambana na kuwaua waandamanaji kadhaa. Jeshi limesema lilifanya mapinduzi kufuatia uchaguzi uliompa ushindi Aung San Suu Kyi mwezi Novemba mwaka 2020 kutawaliwa na wizi na udanganyifu. Awali jeshi hilo lilikuwa limeahidi kufanya uchaguzi mpya wa mwezi Agosti mwaka 2023, lakini wapinzani wanasema hakuna dalili inayoonyesha kufanyika kwa uchaguzi huo. Ni kabla ya kuhitimisha taarifa kamili ya habari mchana huu, sikilizeni tena muhtasari wake. Waziri wa Afya Ummy Ally Mwalimu amesema chama cha madaktari bingwa wa maradhi ya saratani nchini inapaswa kuhamasisha madaktari waliomaliza masomo yao na wanaofanya kazi kujiunga katika kusomea programu ya saratani. Wadau wa ndani na nje ya nchi wamehamasishwa kuwekeza kwenye sekta ya misitu nchini kwa kuwa sekta hiyo imekuwa kwa kasi kutokana na mahitaji yake kuwa makubwa kwa jamii. Na katika habari za kimataifa, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limesema kuwa maelfu ya watoto wamekimbia makazi yao mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho wa taarifa ya habari saa 9 alasiri. Utasikiliza habari zetu moja kamili za jioni. Ni mwendo wa habari moto moto. Mimi ni Amos Ishengo, endelea kuhabarika.